Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Timu ya soka ya Yanga ya jijini Dar es Salaam Jumamosi iliyopita usiku ilitisha sana. Kutisha kwa Yanga kunafuatia timu hiyo kutinga katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa wa soka barani Afrika kibabe baada ya kuwachakaza mabingwa mara nne mfululizo wa ligi kuu ya Algeria CR Belouizdad kwa mabao 4-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kilikuwa ni kisasi mujarabu baada ya Yanga kulazimishwa kufungwa mabao 3-0 katika mechi ya kwanza dhidi ya timu hiyo ya huko Algeria. Mabao kutoka kwa Mudathir Yahya aliyefunga bao lake la 5 katika mechi zake 5 zilizopita alizocheza katika michuano yote, na mengine kutoka kwa Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda na Joseph Guede yalifanya Yanga ifuzu hatua ya robo finali kwa kufikisha pointi 8 katika kundi D, ikiungana na vinara Al Ahly ya Misri yenye pointi 9 zote zikiwa zimebaki na mechi moja mkononi. Yanga na Al Ahly zitavana machi mbili nchini Misri katika kuwania timu itakayomaliza kileleni mwa kundi hilo. CR Belouizdad yenye pointi 5 ndiyo pekee yenye uwezo wa kuzifikia pointi 8 za Yanga endapo itaifunga Medeama katika mechi yao ya mwisho, lakini haiwezi kuwangoa wananchi. Nazungumzia Dar es Salaam Young Africans katika nafasi ya pili, kwani timu hizo zilipokutana Yanga imepata matokeo ya jumla ya mabao 4-3. Wakati hayo yakichomoza, wekundu wa Msimbazi Simba waliotoka suluhu ugenini dhidi ya ASEC Mimosas Ijumaa iliyopita usiku jijini Abidjan nchini Ivory Coast imeendelea kubaki katika nafasi ya pili katika kundi B ikiwa na pointi 6 sawa na Wydad Casablanca iliyo katika nafasi ya tatu, huku Jwaneng Galaxy ikishika mkia kwa kuwa na pointi 4. Wekundu hao wa Msimbazi wanahitaji ushindi wa japo bao moja tu dhidi ya Jwaneng kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam mnamo mwezi Machi 2 ili kufuzu katika robo fainali yao ya 5 ya kafu katika miaka 6. Simba imecheza robo fainali 4, 3 za ligi ya mabingwa Afrika na moja ya kombe la shirikisho barani Afrika katika miaka 5 iliyopita. Ushindi wowote hata wa bao 1-0 utaifanya Simba kuwa na matokeo bora zaidi ya wapinzani wao wa karibu Wydad, endapo wababe hao wa Morocco watashinda mechi yao ya mwisho dhidi ya vinara ASEC Mimosas ambao walifuzu mapema kabla ya kucheza mechi zao mbili za mwisho wenye pointi 11 kibindoni na wamejihakikishia kumaliza kileleni. Simba ilifungwa bao 1-0 na Wydad siku ya Desemba 9 mwaka 2023 huko nchini Morocco kabla ya kuja kuifunga 2-0 kwa Mkapa mnamo Desemba 19 mwaka 2023. Hii ina maana Simba na Wydad zikimaliza na pointi sawa, Simba itaenda hatua ya robo fainali. Wakati Simba ikisubiri mechi ya mwisho ili kujua hatima yake ya kwenda robo fainali, watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans wameungana na Al Ahly, Mamelodi Sundowns, TP Mazembe na ASEC Mimosas kwenda katika hatua ya robo fainali, huku zikisubiriwa timu tatu za mwisho kukamilisha idadi ya timu 8 za hatua hiyo. Hatua ya robo fainali itaanza rasmi mwishoni mwa Machi kwa mechi za mkondo wa kwanza na zile za marudiano zikitarajiwa kupigwa kati ya Aprili 5 na 6 mwaka huu. Draw ya mechi hizo za mtoano za robo fainali na zile nyingine za nusu fainali hadi fainali yenyewe itakayopigwa Mei 26 inatarajiwa kufanyika mapema mwezi ujao. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwa wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusihi tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.